Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Sasa hivi nchi yetu na nchi karibu dunia nzima, na sasa imefikia sisi Afrika Mashariki kuvamiwa. Kuna mambo machafu ambayo yanaendelea. Sheikh Walidi aliyagusa kidogo, mambo yanayohusiana na uchafu wa kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Nilizungumza juzi kwenye press conference nikasema ni juu sasa ya mashekhe, ni juu ya maimamu, ni juu ya mashekhe wa mikoa, wilaya, kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali, khutaba, wasemaji wa mawaidha, watumie platform wanazozipata kukemea kwa nguvu kabisa juu ya swala hili baya la mambo haya ya ndoa ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Mambo haya ni machafu, hayafai kutazamwa. Alafu hakuna sababu ya kuogopa kusema. Kama mashekhe semeni. Tulikuwa tumependekeza kwamba iwe ni mwezi mzima huu watu wanasema, na hata ukifika mwezi wa Ramadhani mashekhe msiache kusema katika hutuba zenu. Wakina Shekhe Abdallah Dauga, wewe ndio rais wa Hay'atul Ulama, mseme sana. Waambia kina Sheikh Talib Ahmad waseme sana. Shekhe wa mkoa chini yako kuna mashekhe wengi wa wilaya mpaka kata mpaka maimamu, wahimize waseme. Na kwa taarifa hii tunawahimiza wa Tanzania nzima, mashekhe wa Tanzania nzima wa taasisi mbalimbali kukemea jambo hili. Nyinyi mnaelewa kwamba miji imepinduliwa kwa sababu ya ghadhabu za Mungu kwa jambo hili, alafu mnanyamaza kimya. Kunyamaza kimya maana yake nini? Lishuke balaa. Innal balaa idha nazal yaumu taliha minhum wa salih, likija balaa halitazami, linamwenea mbaya huyo ambaye mnamuona ni mbaya, ambaye hamumkemei, lakini na wewe mwema pia litakuenea. Si unaishi na yule mbaya katika mahala pamoja? Kwa hiyo lazima tukemee mashekhe, tukemee. Sheikh Hassan mko hapo, jopo la majaji wote ni mashekhe nyinyi, mkemee, msiliache ile, msitoe nafasi kabisa kuhusu jambo hili. Watasema watu wengine watakavyosema, lakini mseme. Msiposema tunajiangamiza wenyewe, kwa sababu tunatoa nafasi ya Mwenyezi Mungu kupata sababu ya kuangamiza. Leo tunapiga kelele hata ya mvua na tunaomba dua kwa hazitikiwi. Sasa zitatikiwa dua vipi? Na ndani ya watu mlionao kuna wanaofanya vitendo vibaya kama hivyo, afu itikiwe dua wewe kwa sababu gani? Kama nani? Na mambo atakiwa kukemea Sheikh. Nimeona pamoja na kwamba niko katika hafla hii ya uzinduzi, na kwa sababu mimi mwenyewe nimesema katika kila nafasi, katika majalati yote na hafalati zote na hadhara zote, tuseme kama uko katika hafla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kueleza sifa za Mtume mueleze kuhusiana na mambo haya. Laana Allahu man amila amala qaumi Lut, si Mtume amesema na amerudia mara tatu. Hakusema tu Mtume hivi laana Allahu man amila amala qaumi Lut, amerudia mara tatu, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, mara tatu. Bwana mkubwa anasema kusisitiza kitu cha namna ile. Tusiharibu jamii yetu, tusiharibu watoto wetu, tusiachie. Na tuyaangalie vile vile mashule ya boarding, ambayo mashule yale ndio yanayoruhusu sana kupenyezewa penyezewa na watu wanaotoka huko wanakotoka, ili watoto waharibiwe. Kuna clip moja ilikuwa limeonyeshwa ya Kenya, shule moja ya Kenya, wanaonesha namna ya kufanya matendo yale machafu, wanafundishwa watoto namna ya kufanya. Iko clip nimeiona kabisa, machozi yalinitoka. Inafikia kiasi hiki watu wanakubali kwenye mashule, kwenye maboarding, kwenye nini, na walimu wanapokea kitu cha namna hii. Hata walimu tuangalie, tusiwachie tu. Inawezekana wanapenyezewa vitu vibaya, alafu sisi tumekaa tu, watu wetu wanaharibiwa. Anakuja mtoto hapa, unamuona kabisa akili yake imeharibika.
Matendo yale kwanza yanaharibu akili kwa kawaida, yanaharibu akili. Matendo yale yanaharibu tabia mbaya, inamjenga mtu katika tabia mbaya. Matendo yale yanaharibu afya. Mtu akifanya vitu vile, baadaye afya yake lazima iharibike, anayefanya na anayefanywa. Na iko hadithi kali sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoeleza mtu mwenye kufanya hivyo na mwenye kufanywa afanywe nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, sina haja kusema hapa. Mashekhe, mtafanya kazi ya kueleza kitu kama hicho. Mimi nitashangaa sana Tanzania, mashekhe wamekaa tu, mambo yanatokea. Lazima kuna kadhaa ya saa, kuna zile current issues, kuna jambo limetokea, shekhe unasimama unakataza. Ndio maana ya khatibu. Khatibu sio anasimama ajisemea semea tu, lazima uangalie hali na mazingira, kuna kitu gani kimejitokeza, kisha unazungumza kufuatana na yale mazingira. Sasa hivi tuna mambo ya liwati, mambo ya tabu, mambo ya machafu, watu wanaharibika. Siku moja niliona mtu mmoja akanionyesha vijana wangu, kijana mmoja wa kiume analia kwamba mimi nitajifanya mwanamke, mimi nitajifanya mwanamke, nimechoka mimi huku. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na nikamsikia mwingine wa kike naye anasema ataondoka kwenye uke wake aje kwenye ume. Mashekhe mpo bana, mmekwenda kusoma nini sasa? Na dini manake ni al-amru wan nahyu, kazi mbili, kuamrisha na kukataza, ndio dini. Likitokea jambo baya lazima wasimame. Tunasimama kama watu wa dini, hatuzungumzi katika nafasi nyingine. Nafasi yetu ya dini ndio inatusimamisha kukataza. Maraa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Hii biyadi sio mkono, uwezo, kwa uwezo wake, kwa nguvu zake. Fa in lam yastati fa bilisani, kusema. Fa in lam yastati fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Hii qalbi, fadhalika adhafu al-iman. Tuseme na nguvu zitumike katika kuyaondosha mambo kama haya. Kwa hiyo wasia wangu wa leo mwisho, As-Sayyid Abdul Qadir, nataka kuwaagiza mashekhe wote kwa kazi nzuri hii, maana sisi tunasimamia Qur'an na Qur'ani ndio imekataza watu, imekushatuambia aya nyingi namna ya watu wanavyoendeana wanaume kwa wanaume. Qur'an ziko ayatin katika surati al-A'raf, katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu amezungumza sana juu ya masuala kama haya, mpaka azungumza adhabu, faj'alna 'aliyaha safila wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijili mandud, sijili mandud. Mwenyezi Mungu amewaangamiza watu, kijiji kimegomolewa, kisha Jibril akaenda nacho mpaka juu anana sama, kisha akakipindua upside down, kisha akakiachia, kikaja moja kwa moja kikapiga chini pum, watu wote, kile kijiji kimefutika, hakuna kijiji tena. Utafikiri jana walikuwa hawako, kumbe walikuweko jana, wanakula, wanakunywa, wanatembea, wanafanya shughuli zao, wanastarehe, wanapiga makelele. Lakini Jibril akamaliza mchezo, akaangamiza kijiji chote kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mwenyezi Mungu anaangamiza kijiji, hiyo ni hatua kubwa sana. Alafu uchafu unaingia unatazamwa tu. Tunaogopa kitu gani? Lazima kama ni mashehe, ni maimamu, ni makhatibu, ni ahlul Quran wa khassatu, si ndio sifa yetu? Ahlul Quran wa khassatu, ndio tusimamie Quran.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.